Kenya na kituo cha maendeleo ya kimataifa cha Estonia. Mkataba huo unalenga kuimarisha elimu na kuandaa vyuo vikuu kwa ajili ya mtaala mpya wa umilisi CBC.
Katika hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na mkurugenzi msaidizi wa elimu Daktari Charles Obiero, katibu mkuu msaidizi wa idara ya serikali ya elimu ya juu na utafiti Daktari Beatrice Inyangala alibainisha kwamba kutiwa sahihi kwa makubaliano ya kuimarisha elimu na chuo cha maendeleo ya kimataifa ESTDEV ni muhimu katika safari ya kubadilisha taswira ya elimu ya vyuo vikuu.
The partnership signing ceremony we are going to witness today between the two institutions marks an important milestone in our journey of transforming our higher education landscape. Ladies and gentlemen, I would like to acknowledge the University of Embu and ESTDEV Development for spearheading this wonderful initiative, which will enable us to enhance capacity in teacher education agenda and align it with the competency-based.
Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa tume ya elimu ya vyuo vikuu Profesa Mike Kuria alisema kwamba tume hiyo itaunga mkono juhudi ili kuhakikisha kwamba vyuo vikuu havitasalia nyuma katika mageuzi ya elimu nchini Kenya na mabadiliko kutoka mfumo wa zamani wa kuelekea katika elimu inayozingatia uwezo na ujuzi.
So I think it is really good that we are starting to focus on the teacher education so that we can prepare teachers who are able to fit in the CBC environment. But also this could also provide us a template so that teachers who are teaching in the university will also be prepared, because when the students come from the CBC system into the university system, there will be different kind of student from the one that they are getting. And it doesn't matter what subject they're going to be taking, whether they're in medicine or agriculture or whatever that may be. So we'll need also to think about both the reform of that curriculum, but also the teaching and assessment of those students.
Mkataba huo ambao utawezesha mwingiliano wa maoni kati ya wataalamu wa elimu pamoja na wataalamu kutoka sekta za umma na kibinafsi ulipigiwa debe na mkuu wa maeneo wa ESTDEV Catherine Winter. Winter pia alisema lengo la ushirikiano huo ni kuungana katika kuimarisha taaluma ya walimu nchini Kenya.
The purpose of this agreement with the University of Embu is to work together on building teacher professionalism in Kenya and to equip the teachers with the know-how and competencies, including digital competencies, to be able to better deliver the CBC curriculum. And so what we are doing is really we are sharing experience from Estonia.
Mkataba huo unaolenga kuimarisha mtaala wa CBC ulianzishwa mwaka wa 2022 na ulishirikisha Wizara ya Elimu ya Kenya na Wizara ya Elimu ya nchi ya Estonia. Sylvester Ogembo, Runinga ya KU.